Endapo wakimchukua Feisal Simba Sport Club nawapa nafasi ya tatu, maanake nilikuwa nimewapa nafasi ya nne, nawapa nafasi na Mungu ni shahidi, na Bongo FM kupitia hizi media wa Tanzania wote ni mashahidi. Nimesema hivi, Simba Sport Club msimu huu akienda shirikisho kwenye maliza hiyo, kwa sababu nasema mali yetu shirikisho, mali yetu ipo shirikisho, akienda group stage Simba Sport Club Hatua ya makundi kwenye CAF Confederation, si ndivyo?
Hatua ya makundi.
Mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili Ngula, na nimeshawasema kupitia hii Bongo FM, nilisema Simba Sport Club akishika nafasi ya pili, sio ya kwanza, ya pili msimu huu kwa namna jinsi alivyo, mimi nakuahidi nichape viboko 100 na makofi mawili kwa sababu moja.
Tunatunza hii clip.
Mimi ndio Taita, mimi nazungumza ukweli wa Mungu.
Mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, mzee wa fact, shabiki namba moja wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31 so far wa ligi kuu Tanzania bara.
Kumbe
Shabiki namba moja, bingwa mara 31, Taita anazungumza sasa.
Kwa hiyo ni mwananchi.
Nakwambiaje, ukisema mwananchi whatever, ukisema bingwa mara 31, vyovyote utakavyoona wewe jina, kwa sababu mimi majina nayo mengi, mzee wa fact, Kefa Chengula, bingwa mwananchi, yote ni majina yetu na tunayafurahia.
Bana, unazungumziaje kwanza klabu yako ya soka ya Yanga kwa msimu huu, namna ambavyo mmeanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, mmecheza michuano ya ngao ya jamii, lakini pia mmeanza ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga unaionaje msimu huu?
Mashabiki wa Simba wamekuja na slogan inasema hivi, ubaya ubwela, si ndivyo? Sisi Yanga, hasa mimi Kefa Chengula, nimekuja na slogan yangu inasema umwana fuite sande salawia. Maana mimi ndo mzalamu wa UG. Hizo zote slogan nimezitengeneza mimi, lakini ni kwa bahati mbaya hiyo ya ubaya ubwela wameniataki vile mashabiki wa Simba wameichukua. Ninavyosema umwana fute sande salawia, nina maana mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Nikiwa na maana Azam FC imekufa kama haitarudi tena. Simba Sport Club imekufa kama haitarudi tena. Mchaka mchaka chinja, chapa ilale, chapa ilale, ngoma itambae. Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa, bingwa mara 31. Tunataka tuambie hivi, nimemwona somebody kocha Gamondi anasema kikosi chake hakimridhishi. Nimemwona somebody Engineer Hersi kwenye interview moja alikuwa ameifanya, amesema kuna wachezaji wawili wakija Yanga Afrika, hii itakuwa ni Barcelona ya Tanzania. Wachezaji hawa wawili ambao wanasema kuna mapungufu wao kama viongozi wameyaona, ambapo mimi kama shabiki namba moja wa klabu ya Yanga bingwa mara 31 sijaona kosa lolote kwenye ile klabu. Tuna beki bora tumetoa kwenye ligi kuu Tanzania bara tumepata tuzo. Tuna kiungo bora kimetoka kwetu. Kuna striker bora imetoka kwetu. Kikosi kile cha jumla wachezaji 9 wametoka first 11, wametoka moja kwa moja kwenye klabu ya Yanga. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hawa wakina Gamondi na wakina Engineer Hersi wana dhamira gani juu ya wapinzani wetu. Aidha wanataka kuwafanya vitu, yani nashindwa kuelewa kwa sababu mimi kila siku huwa naamka asubuhi nakaa najiuliza kwamba hivi hawa watu dhamira yao ni nini? Kwa sababu unapokuwa na kikosi kama kile, mimi nimekaa juzi naangalia nyumbani, nimemwangalia Chama, nimemwangalia Pacome, nimemwangalia Max Mpia Nzengeli, nimemwangalia Prince Mpumelelo Dube, jitu mtu msitu namba 9 bora. Nikasema hivi kwa kikosi kama hiki hatuwezi kubaki kweli hata pale Uingereza na Aston Villa, hivi zile vile vilabu pale Uingereza vya level ya kati, hivi hatuwezi kubaki nao? Kwa sababu kila nikiangalia sioni. Kwa mara ya kwanza Yanga Africa Sport Club Afrika mwaka 2016 Mamelodi alifanikiwa kucheza michezo miwili nyumbani na ugenini pasipo kupata goli. Imemchukua miaka tena mingapi? 16 mpaka 24 ni miaka mingapi? Sasa ni 8 7, si ndivyo? Imemchukua miaka 8, imemchukua tena miaka 8 kukutana na Yanga kubato nyumbani suluhu ya kutokufungana na ugenini ya kutokufungana. Kwenye performance, ndio maana nilizungumza kwenye performance, hakuna klabu Afrika yenye performance nzuri kama Mamelodi. Anachokuja kuatakiwa na Ahly ni nini? Ni trophies, kwa sababu Ahly ana trophies za kutosha. Mamelodi ana performance, ndio maana Ahly akienda kwa South Africa anakula kono ya nyani kama ilivyokuwa Simba Sport Club mwaka 2023 mwezi wa 11. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka, kwenye klabu ya Yanga average tulivyo na kuthibitishia na kuhakikishia mimi kama Kefa Chengula, na nimeshawasema kupitia hii Bongo FM, nilisema Simba Sport Club akishika nafasi ya pili.
Ya kwanza, ya pili msimu huu kwa namna jinsi alivyo, mimi nakuahidi nichape viboko 100 na makofi mawili kwa sababu moja.
Tunatunza hii clip.
Mimi ndio Taita, mimi nazungumza ukweli wa Mungu na Mungu ni shahidi, na Bongo FM kupitia hizi media wa Tanzania wote ni mashahidi. Nimesema hivi, Simba Sport Club msimu huu akienda shirikisho kwenye maliza hiyo, kwa sababu nasema mali yetu shirikisho, mali yetu ipo shirikisho. Akienda group stage Simba Sport Club hatua ya makundi kwenye CAF Confederation, si ndivyo?
hatua ya makundi,
Mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Akishika nafasi ya pili, sio ya kwanza kaka, narudia tena na unielewe, yani uwe makini unapozungumza na mimi, mzee wa fact, uwe makini. Nafasi ya kwanza ni alfa na omega, haifikiri na mtu yeyote. Wanasema ukitaka kumfunga Yanga, funga kwanza mdomo wako. Huwezi kumfunga Yanga kabla hujafunga, yani funga mdomo wako ndio unaenda kumfunga Yanga. Hii Yanga tusipokuwa makini itaelekea mpaka kufunga shule, kwa sababu naona kabisa mchakato wao adhiwezi tulivyo, tuna nia mbaya dhidi ya ligi kuu Tanzania bara. Tunataka kufanya, yani tunataka kuwafanyia Simba Sport Club, wanasema ukatili wa kijinsia kaka, ni alfa na omega.
Lakini kwa wekundu wa Msimbazi huko unaambiwa tayari wameshaanza kumdoeadoea Faisal Salum kutoka pale Azam, mchezaji wako wa zamani huyu, na inasemekana Faisal na yeye amegoma kuongeza mkataba pale Azam FC. Wewe hauogopi?
Endapo wakimchukua Faisali Simba Sport Club nawapa nafasi ya tatu, maanake nilikuwa nimewapa nafasi ya nne, nawapa nafasi ya tatu kwa sababu ukizungumza, mimi ni mzee wa fakti, ukizungumza sisi Faisali tunamchukia eva, mimi niseme mimi, maana nisiwashushe wengine kwa sababu sio nikaletea matatizo, kwa sababu juzi nimetoka kulizua hapa, si unajua. Nataka niwaambie kitu kimoja, ukizungumza mchezaji mwenye uwezo mkubwa kwa Tanzania, aidha ni kwa ligi, aidha ni kwa Yanga, aidha ni kwa Simba, aidha whatever itakavyokuwa, hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa Tanzania so far kama Faisal Salum Abdalla Feitoto. Nazungumza ukweli kwa sababu tunasema Stephane Aziz Ki ni kweli ameprove, ameonyesha, lakini huyu mtu Stephane Aziz Ki alikuwepo Yanga, Faisal alikuwepo Yanga, si ndivyo? Lakini Faisal alikuwa anamkalisha nani? Stephane Aziz Ki benchi, ikiwa na maana yawezekana alikuwa ndo anajitafuta Stephane Aziz Ki kwa kipindi kile, lakini tujue kabisa Faisal Salum uchezaji wake anavyocheza anaweza kukosa vitu hivi viwili, anakosa energy. Namchukia Faisal, yani namchukia Faisal zaidi ya shetani, lakini nazungumza uhalisia wa mchezo kwa sababu mimi ni Yanga. Juzi pale ametukatia viuno, si ndivyo? Inachukiza, imeniboa, imenikera, lakini nazungumza ukweli kwa sababu mimi ni mzee wa fact, acha ninyoshe fact. Anakosa vitu vingapi? Vitatu. Anakosa energy, pumzi. Sisi Aziz Ki ni mzuri, lakini ile dakika za 70 80 mtafutie mbadala. Umeshaelewa? Na kwa bahati mbaya sijavaa jezi, maana sio kwa kusema huyu labda niko upande wa pili. Anakufa energy, anakufa kuscore, anakufa kudefense. Umeshaelewa? Kwa sababu yule alivyokuwa anacheza namba 6 pale Yanga Africa Sport Club alikuwa anafanyaje? Ana defense. Kwa hiyo anakufa vitu vitatu kwa wakati huu mmoja. Yule mchezaji ni full package. Ni kwa bahati mbaya yupo kwenye timu ya Maruza. Yaani amekuja huku Champions League ni kama kifungashio, hana kazi yote Azam. Ndio maana nimesema hivi, kupitia Azam nimemkataa Faisal pamoja na mambo yake yote, nimekataa Azam FC pamoja na mambo yake yote. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula akienda Simba Sport Club, kiukweli nawapa nafasi ya tatu Simba Sport Club, nawapa nafasi ya tatu tena. Maana mimi nilitaka niwarudishe nafasi ya nne, adhawi jinsi walivyosajili, kwa sababu yule Mkwala aturudishie chenji yetu wa Tanzania ametupiga. Nimemwangalia Charles Ahoua, ni kwa bahati mbaya ile swali laniunganisha, najua unataka kuniuliza. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka, hakuna MVP mbovu tuliyewahi kumpata Tanzania kama Charles Jean Ahoua. Narudia, na yule sio Ivory Coast. Tangu Tanzania tupate uhuru mwaka 1961 hatujawahi kumpata MVP kutoka nchi za nje mbovu mwenye uwezo mdogo kama Charles Ahoua. Bro, nisikufiche, nilishawaambia hakuna Ivory Coast ambaye yani tumemleta hapa Joseph Guedes, umeona anavyocheza angalau kidogo tunaona kuna kitu, lakini yule Charles Ahoua ukimwangalia, ndio maana nimesema hivi, mimi na details zote za Charles Ahoua. Charles Ahoua sio Ivory Coast, ni Mtogo. Baada ya vita kule Togo wakakimbilia Ivory Coast, mama yake na babake, kwa amekaa pale kwa kipindi kirefu, na ndio maana najiuliza kwamba je, hivi yule Fred Poku, wewe ni mtu wa sport, si ndivyo? Kwa sababu kama sio mtu wa sport mimi huwezi kuhojiana na mimi. Yule Fred Poku aliyecheza juzi pale KMC, ambaye amekuwa ndio winga machachari mwenye magoli mengi pale Ivory Coast na amefikisha klabu yake quarter final Champions League, si ndivyo? Ameshindwa kupata nafasi ya kuwa MVP na alideserve.
Ameenda kupatikana mtu kama Charles Ahoua. Tulimleta hapa Stephane Aziz Ki, alikuja lakini alikuwa anaonyesha kitu, japokuwa alikuwa low down, lakini alikuwa anaonyesha kitu, unaona kwa sasa kuna nini, pana mchezaji. Lakini Charles Ahoua ukimwangalia tu physical appearance, ule muonekano wako hakushawishi, uchezaji wake ukimwangalia jinsi alivyo. Mimi nilikuwa pale juzi na mashabiki wa Simba KMC, nikajiuliza kwamba je, huyu mchezaji alipata vipi nafasi ya kuwa MVP ya Ivory Coast na amepata vipi nafasi? Unajua sisi wa Tanzania, sisi Ipe tulisema ni mdogo wake na Drogba, si ndivyo? Rumors hizo. Mdogo wake na Drogba tukamleta. Kumbe ni darasa. Hata yule Charles Ahoua tumesema MVP, tumesikia neno MVP bila kumfanyia analysis kwamba je, huyu mchezaji ana vigezo vya kuchezea ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana nasema hivi, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030, chapa yale ngoma itambae mpaka 2030 bro, na kuzungumza ya maneno save mpaka 2030 hatutaweza kuliachia hili kombe, ni sisi tu. Either Yanga Africa Sport Club tufanyie huduma za wazi wazi ambazo kila mtu atakilia mpaka mashabiki zao wa Simba bila hizo kaka, Yanga ni bingwa back to back.
Tumalize sasa. Simba hiyo hiyo bado iko na Elia Mpanzu na inasemekana huenda dirisha dogo akatua pale. Itakuwaje wekundu wa Msimbazi?
Unajua klabu inayoongoza kwa rumors so far kwa hapa Tanzania ni Simba Sport Club. Yuko wapi Manzoki? Wametutapeli kwenye vikao vya dhuluma, wamekaa kwenye vikao vyao vya kihuni, wamekaa wamemuonyesha si Manzoki, wamemkalisha mpaka kwenye dawati, anakuja anakuja, end of the day ameenda China. Saizi wamesema si Elia Mpanzu, Elia Mpanzu. Ndugu zangu, bro, tunazungumza fact, na maana nasema bro, hakunaga muhindi tajiri mtoa pesa. Bro, mimi nasema hivi, mimi nimefanya kazi na Wahindi, nimefanya kazi na Waarabu, bosi duniani kote ni Mwarabu. Man City ana bosi Mwarabu, Chelsea tulikuwa na Roman Mwarabu, tumemletea si Marekani, ile si bosi wa Kimarekani, hamna chochote mpaka saizi Chelsea inataka kushuka daraja. Bro, nisikufiche, hawa wachezaji tumemleta Fiston Mayele kutoka pale pale AS Vita. Umeshaelewa? Alikuwa anahitajika kwenda Ubelgiji, tukamwambia bana, haiwezekani. Umeshaelewa? Tukamwambia njoo Yanga Africa Sport Club. Bro, nazungumza ukweli wa Mungu, Mungu shahidi, na kwa pia navua na miwani ili mnione. Maana mimi ndio mzee fact, nazungumza fact. Simba haina pesa. Simba inategemea kuuza ukwaju ipate pesa ikamlete Mpanzu. Bro, magodoro matano ya GSM yanaweza kwenda kununua Elia Mpanzu, lakini Elia Mpanzu hana vigezo vya kuchezea Yanga Africa Sport Club, ndio maana tumemwacha. Sisi tunataka hivi wachezaji wote waje pale Simba Sport Club wa prove. Kwa mfano kama saizi Debora nimeona ni mzuri, si ndivyo? Akicheza vizuri anakuja Yanga Africa Sport Club.